Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa kuendelea kujifunza neno lake, kujifunza maarifa yake sawasawa na kusudi lake. Na leo hii tunaanza somo jipya kabisa ambalo imempendeza Mungu kutufundisha. Watu wengi wamekuwa wakishauri kwamba basi ikipendeza tujifunze kwa kina somo hili, lakini Mungu ametupa kibali na leo hii Mungu Roho Mtakatifu ameturuhusu, ametuwezesha kuanza kujifunza somo hili muhimu sana. Somo ambalo tunaenda kujifunza linapewa kichwa kinachosema moyo umpendezao Mungu. Moyo umpendezao Mungu. Ni somo muhimu sana, mtu wa Mungu, na ni maombi yangu Mungu Roho Mtakatifu akusaidia, akuwezeshe kupata muda na wakati wa kufuatilia, lakini pia maarifa haya yakusaidie katika maisha yako ya imani, ili uweze kumpendeza Mungu, ili uweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu, na zaidi ya yote uweze kuurithi uzima wa milele. Sasa kabla hatujaanza, hebu ngoja tuombe. Mungu uliye mwaminifu, asante sana kwa neema hii uliotupa watoto wako kujifunza maarifa haya. Si kwamba sisi ni wema sana ama ni wazuri sana, ila ni neema yako tu, e Bwana, na kwamba una makusudi na maisha yetu. Tunakushukuru kwa nafasi hii. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, mahali popote walipo, e Bwana, wanapofuatilia somo hili, Roho Mtakatifu sema nao, fungua macho yao na masikio yao ya ndani, ili wakapate kupokea kile ambacho Mungu umekikusudia. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaenda kinyume na kila hila, kila njama, kila mipango na kila makusudi ya mwovu Ibilisi. Ninaliitia kusudi lako Bwana ndio likasimame. Katika jina lako takatifu Mungu wangu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Namshukuru sana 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 Mungu kwa neema hii aliyotupa. Sasa nikushauri tu, kwa sababu tunaingia darasani, kama hauna peni na daftari, basi nikushauri upate peni na daftari ili uweze kuandika yale ambayo Mungu Roho Mtakatifu amekusudia kutufundisha. Lakini pia uwe na Biblia yako ili uweze kufuatilia kwa kina yale ambayo Mungu anaenda kutufundisha. Sasa kichwa tulichopewa ni moyo umpendezao Mungu. Moyo umpendezao Mungu. Na ni vizuri sana uelewe, tunapozungumzia moyo umpendezao Mungu, katika neno la Mungu moyo umeelezewa kwa namna nyingi, kwa namna tofauti. Na ukisoma neno la Mungu vizuri, moyo umetajwa zaidi ya mara 1000 katika Biblia, na imetajwa katika umoja kama moyo, lakini pia imetajwa katika wingi kama mioyo ndani ya neno la Mungu. Na Mungu Roho Mtakatifu amekusudia kutufundisha somo hili ili atusaidie, kwa sababu tumejifunza kwa kina juu ya kanuni za maisha ya ushindi. Tumejifunza kanuni kama mbili mpaka sasa, lakini somo hili limekusudiwa kukusaidia kuelewa nini msingi wa mafanikio yako kimwili na kiroho. Maana watu wengi wanashindwa katika maisha yao ya imani. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawajafahamu mahali gani pa kuwekeza katika maisha yao ya imani. Wameshindwa kufahamu, na Mungu Roho Mtakatifu ameachilia somo hili ili aweze kutusaidia kuona ni mahali gani ambapo inatakiwa tuweke nguvu zetu zote, ili katika eneo hilo ndio tuweze kujenga msingi wa mafanikio yetu kimwili na kiroho. Yaani kwamba ili roho yako ifanikiwe ni lazima uangalie eneo hilo, na ili ufanikiwe katika hali ya mwili ni lazima uwe umeangalia katika eneo hilo. Na Mungu Roho Mtakatifu ndo anataka atufundishe eneo hilo ambalo ni moyo. Neno la Mungu linatufundisha moyo. Moyo kama sehemu muhimu sana ya mafanikio yetu. Lakini sasa ukiingia katika neno la Mungu, ukasoma neno la Mungu, unakuta moyo umeelezewa katika namna tofauti, umeelezewa katika namna tofauti, na ningetamani nikushirikishe namna kuu mbili. Namna ya kwanza, kama unaandika, moyo katika neno la Mungu umezungumziwa kama namna fulani ya kuelezea kiini.
Cha kitu ama kiini cha jambo ama namna fulani ya kuelezea undani sana wa kitu husika, kwamba Mungu alizungumza na watu wake akitumia neno moyo akimaanisha kiini cha kitu fulani ama kiini cha jambo fulani ama undani sana wa jambo hilo. Hiyo ni namna ya kwanza ambayo neno la Mungu imezungumzia moyo. Na ukisoma kwa mfano katika Zaburi ya 46, Zaburi ya 46 mstari wa pili, Zaburi ya 46 mstari wa pili, utaona neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Naomba usikilize kwa makini. Neno la Mungu linasema kwa hiyo hatutaogopa itakapotetemeka nchi. Akaweka alama ya koma, alafu akasema ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Alipotumia neno moyo hapa katika mstari huu, mwimba Zaburi alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba nchi itakapotetemeka ama kama kule katika kiini kabisa, katika sakafu kabisa ya bahari, kule kabisa kwenye vilindi vya bahari, kama milima yake ikitetemeka, hayo yote yatakapotokea hatutaogopa. Sasa ukiangalia hapa mwimba Zaburi ametumia neno moyo akijaribu kutuonyesha kiini ama msingi wa jambo fulani. Anajaribu kusisitiza kwamba hata kama ikitokea katika msingi kabisa wa bahari, kwamba ile milima iliyo ndani kabisa ya bahari ikitetemeka hiyo milima, anasema hatutaogopa. Kwa hiyo anachojaribu kutuonyesha hapa ni kwamba kuna sehemu inayojaribu kutafsiriwa kama ndipo uliko msingi kabisa wa bahari. Ndio maana akatumia neno moyo. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 15, kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 8, Kutoka 15 mstari wa 8. Natamani nikuonyeshe hivi ili vikusaidie kuelewa kwamba Biblia inapozungumzia moyo, imezungumzia moyo katika namna tofauti, katika namna mbalimbali. Sasa ukiangalia katika Kutoka sura ya 15 mstari wa 8, utaona neno la Mungu linasema hivi: kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu, vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari. Umeona alichokisema? Anachojaribu kutuambia ni kwamba Mungu aliikausha bahari kuanzia katika msingi kabisa, kule chini kabisa, katika kiini kabisa cha bahari ilikaushwa ili watoto wa Mungu waweze kupita. Kwa hiyo neno moyo hapa limetumika ili kusisitizia umuhimu ama msingi wa jambo fulani. Hiyo ni maana ya kwanza ambayo Biblia inatuelezea kwa habari ya moyo. Sasa maana ya pili, na ndio ambayo Mungu Roho Mtakatifu anatamani ya kutufundisha, maana ya pili, moyo umezungumziwa kwenye neno la Mungu kama kiungo cha mtu wa ndani. Na naomba unisikilize kwa makini sana hapa, kwa sababu wako watu ambao wanasema moyo ni mtu, wako watu ambao wanasema moyo ni roho, na wanafundisha kwamba moyo ni roho. Lakini naomba unisikilize kwa makini sana. Neno la Mungu linatufundisha moyo kama kiungo cha mtu wa ndani. Sasa tunaposema mtu wa ndani, tunamaanisha wewe halisi, yaani tunamaanisha roho yenye nafsi hai. Hatuzungumzii huu mwili wa nyama. Tunamzungumzia yule mtu wa ndani. Yule mtu wa ndani naye ana viungo kama ulivyo huu mwili wa nyama ulivyo na viungo, na ndivyo mtu wa ndani alivyo. Yule mtu wa ndani ana viungo pia. Kiungo kimojawapo cha muhimu sana alicho nacho ni moyo. Kwa hiyo moyo umezungumziwa kama kiungo cha mtu wa ndani, ndivyo neno la Mungu linavyofundisha. Kwa hiyo maana ya kwanza tulioangalia, moyo ni kama kitu ambacho kinaelezewa kama msingi, kama kiini wa jambo fulani. Lakini pia moyo umetumika katika neno la Mungu kuelezea kiungo cha mtu wa ndani.
Na hili ndio eneo ambalo Mungu Roho Mtakatifu amekusudia kunifundisha mimi na wewe katika somo hili, kutufundisha kwamba hicho kiungo cha mtu wa ndani kinapaswa kumpendeza Mungu ili huyu mtu aweze kufanikiwa kiroho na kimwili. Maana yake mafanikio yako ama mafanikio yangu kiroho yanategemea huo moyo, na mafanikio yangu ama mafanikio yako kimwili yanategemea huo moyo. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa ni lazima huo moyo uweze kumpendeza Mungu, na ndicho Mungu Roho Mtakatifu anataka atufundishe. Sasa inawezekana unajiuliza imesemwaje, imesemwa wapi ama kwa namna gani kwamba moyo ni kiungo, moyo ni kiungo cha mtu wa ndani. Ngoja nikushirikishe mistari michache kama msingi tu leo wakati tunaweka msingi wa somo hili. Hebu angalia Mithali 4 mstari wa 23, mstari ambao tunaujua sana. Mithali 4:23. Neno la Mungu linasema hivi: linda moyo wako kuliko vyote ama kuliko yote uyalindayo. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Naomba unisikilize kwa makini sana. Aliposema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana yake wewe mtu wa ndani, wewe uliye na huo moyo, unao wajibu wa kulinda huo moyo. Sasa kama una wajibu wa kulinda huo moyo, maana yake anayesemeshwa ana mamlaka na huo moyo, na anayesemeshwa hapa ni yule mtu wa ndani, ndio anapewa huo wajibu wa kulinda huo moyo. Maana yake ni ile roho yenye nafsi hai inasemeshwa hapa kuhakikisha kwamba moyo huo unakuwa salama. Kwa nini amesema hivi? Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima, sio ya uzima, za uzima. Maana yake zipo nyingi zinazotoka humo. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza wametumia neno tofauti kidogo. Biblia ya Kiingereza imesema ndipo matendo yako yote, ndipo mambo yako yote, matendo yako yote yanatoka humo. Maana yake ni kwamba kila unachokifanya, kila unachokitenda kinatoka katika huo moyo. Natamani Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hapa. Sasa hapa hazungumzii moyo kama kiini, hazungumzii moyo kama msingi wa jambo fulani, anazungumza na moyo kama kiungo. Hii maana ni tofauti na ile maana ya kwanza. Anazungumza na moyo kama kiungo hapa cha mtu wa ndani, yani ile sehemu ya ndani ya huyu mtu ambayo ina majukumu ya kutengeneza yale ambayo huyu mtu anayafanya kimwili na kiroho. Ukisogea katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6, utaona neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu atautahiri moyo wako. Sikiliza kwa makini. Anasema Bwana Mungu atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Ninachotamani hapa uone ni namna ambavyo amezungumzia msingi wa wewe kuwa hai, msingi wa mimi kuwa hai, na namna ambavyo ametuelezea kwamba hicho kiungo kikifanyiwa kitu ndipo kinakuwezesha kufanya haya mambo mengine. Angalia, amesema hivi: Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili iweje? Ili umpende Mungu. Maana yake ni nini? Kuna kitu kinafanyika kwenye hicho kiungo, kisipofanyika haiwezekani kumpenda Mungu. Maana yake msingi wako wa maisha yako ya imani kumbe pia inategemea hicho kiungo kinachoitwa moyo. Ngoja tusogee. Angalia Yeremia 17. Ukisoma katika Yeremia 17 mstari wa 10 utaona neno la Mungu linasema Mungu ama Bwana Mungu anauchunguza moyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kiungo. Hajasema Bwana Mungu anachunguza nafsi. Amesema Bwana Mungu anauchunguza moyo. Maana yake huo moyo una kitu unafanya ambacho Mungu anakiangalia, kisipofanyika sawasawa, kisipoenenda vile itakikanavyo, Maana yake kitatoa matokeo mabaya. Ndio maana anasema Bwana Mungu anautahiri moyo. Hajasema Bwana Mungu atatahiri nafsi. Hajasema Bwana Mungu atatahiri roho. Amesema Bwana Mungu atautahiri moyo. Kwa hiyo maana yake ni kiungo ambacho kina wajibu mkubwa sana kwenye maisha ya imani, kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5, Kumbukumbu la Torati sura ya 5, angalia mstari wa 29. Neno la Mungu linasema hivi, anasema laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote. Naomba unisikilize kwa makini. Haya ni maneno ambayo Mungu anamwambia mtumishi wake Musa. Anamwambia laiti watu wake wangelikuwa na moyo kama huu. Anaambia laiti kama wangelikuwa na moyo kama huu siku zote. Kwa hiyo anaposema laiti wangelikuwa na moyo kama huu siku zote, maana yake ni kwamba ni hali fulani ya moyo walitakiwa wawe nayo toka mwanzo. Sasa wamefanya baadaye sana. Mungu anamwambia Musa, laiti kama wangelikuwa na moyo kama huu. Kwa hiyo kumbe kuna aina fulani ya moyo waliotakiwa kuwa nayo, ambayo Mungu akasemaje? Anasema hivi, moyo huo wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote. Kwa hiyo kumbe huo moyo ulikuwa una jukumu la kuwawezesha kumcha Mungu, lakini pia ulikuwa una jukumu la kuwasaidia kuzishika amri za Mungu siku zote. Sikiliza, akasema hivi, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Aha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huu moyo ungekuwa na namna ambayo wamekuwa nayo sasa, wangelifanikiwa katika maisha yao, lakini sio wao tu, hata watoto wao wangelifanikiwa. Natamani unielewe hapa, mtu wa Mungu. Mungu Roho Mtakatifu anazungumzia kitu muhimu sana cha mtu wa ndani ambacho kumbe ndio kimebeba msingi wa mafanikio ya huyo mtu. Ndio maana tulipokuwa tunajifunza kanuni za maisha ya ushindi, tulikuwa tunapitishwa kujifunza kwa habari ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndio umebeba msingi wa mafanikio ya mtu wa Mungu kiroho na kimwili. Usipojua namna ya kuenenda na huo moyo, usipojua namna ya kuulinda na kuutunza huo moyo, haiwezekani kufanikiwa. Haiwezekani kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho na haiwezekani kufanikiwa katika maisha yako ya kimwili. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Ndio maana Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha namna ambavyo inatakiwa wewe ama mimi ni utunze huu moyo, ili Mungu Roho Mtakatifu, ili Mungu Mwana na Mungu Baba waweze kupendezwa na huo moyo, na kwa namna hiyo ndio tutafanikiwa. Kwa nini? Angalia alichosema. Anasema hivi, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote, wapate kufanikiwa. Kwa hiyo maana yake kumbe msingi wa mafanikio yao ulitegemea namna ambavyo walienenda na namna ambavyo mioyo yao iliwaongoza. Kumbuka neno la Mungu lilituambia katika Mithali sura ya 4 mstari wa 23, lilituambia kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Kwa sababu ndiko kunakotoka chemchemi, maana yake ndiko matendo yako, mambo yako yote yanatokea huko. Kwa hiyo usipoulinda moyo wako hautaweza kufanikiwa. Ngoja nikushirikishe, angalia Zaburi ya 94. Angalia Zaburi ya 94 mstari wa 19. Tunajaribu kuangalia jambo la pili la namna ambavyo Biblia inazungumzia huu moyo. Ukisoma Zaburi ya 94 mstari wa 19 utaona neno la Mungu linasema hivi, katika wingi wa mawazo ya moyo wangu. Angalia, anasema katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, faraja zako zanifurahisha roho yangu. Sikiliza kwa makini. Wingi wa mawazo ndani ya moyo ndiyo yanayofungulia faraja za Mungu katika roho. Sikiliza alichokisema, katika wingi wa mawazo moyoni mwangu, Wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, faraja zako zanifurahisha roho yangu. Na hapa ndipo unaweza ukaanza kuona sasa kwamba kumbe moyo sio roho. Moyo ni kitu kingine na roho ni kitu kingine. Moyo ni kiungo ambacho hapa mwimba Zaburi anasema ndani yake kunapojaa wingi wa mawazo yanalolitukuza neno la Mungu, yanayotukuza ukuu wa Mungu, yanayotukuza uwezo wa Mungu, ndipo inatengeneza faraja katika roho, yani katika yule mtu wa ndani. Anafarijiwa kutokana na wingi wa mawazo mazuri yanayotoka ndani ya moyo wa mtu wa Mungu. Kwa hiyo moyo ni kiungo. Moyo ni kiungo, ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha. Na hicho kiungo ndicho kimebeba msingi sasa wa mafanikio ya mtu wa nje. Ukisoma katika Zaburi ya 40 mstari wa 8, Zaburi ya 40 mstari wa 8, utaona neno la Mungu linasema hivi. Linasema, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu. Sikiliza alichokisema, akasema naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Kwa hiyo maana yake hicho kiungo kina wajibu wa kuhifadhi sheria za Mungu. Kwa hiyo hicho kiungo kikitunzwa vizuri, ndipo kitatoa chemchemi njema, ndipo yale matendo mazuri yatatoka. Maana yake ni nini? Kisipotunzwa vizuri, hicho kiungo kitatoa yasiyofaa. Na ndio maana Mungu Roho Mtakatifu amekusudia kutufundisha mimi na wewe katika somo hili, ili tuelewe kwa kina namna ambavyo tunaweza kuenenda katika mioyo yetu ili tuweze kumpendeza Mungu. Naomba unisikilize kwa makini, mtu wa Mungu. Yote unayoyaona katika ulimwengu wa leo, mambo yote unayoyasikia, mambo yote unayoyafahamu, mabadiliko yote unayoyaona katika ulimwengu wa leo yanatokana na namna ambavyo moyo wa mwanadamu umeenda. Na Mungu Roho Mtakatifu anatamani akusaidie, anatamani anisaidie tuishi sawasawa na kusudi lake kwa namna tunavyoweza kuulinda moyo ili tusiweze kumtenda Mungu dhambi. Mungu akubariki sana. Basi usikose sehemu ya pili ambayo Mungu amekusudia kutufundisha. Tuombe. Mungu uliye mwaminifu, wewe ni mzuri, unatupenda, unatujali. Ndio maana umeachilia maarifa haya katika kanisa lako. Ni somo muhimu sana la kutusaidia kujua namna ya kuenenda, maana tusipojua namna ya kulinda mioyo yetu, Bwana Yesu, yamkini hata kuomba kwetu mbele zako ni bure, yamkini hata tunayoyafanya mbele zako ni bure, maana wewe ndiye unayeuchunguza moyo. Tusaidie Bwana kupitia somo hili. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako wanaofuatilia, ukatusaidie Bwana Yesu kuishi maisha yanayokupendeza wewe, kulinda na kutunza mioyo yetu kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea tena sehemu ya pili. Amen.